Yesu asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka tushauriane, na nitashauri sana sana wa mama na wa baba, vijana na mabinti. Kwa siku ya leo unakutana wanaume wengi hawasaidii wake zao. Mnisikize vizuri. Wanaume wengi siku hizi hawasaidii wake zao, kwa sababu nakuta wanaume wanasema ya kwamba mimi huyu mwanamke nimemtolea mali nyingi, sasa lazima zile mali nimetoa na yeye afanye kazi. Ndugu yangu, na feli hapo. Kumbuka mwanamke ni msaidizi wako. Ukisha kuwa na mwanamke mnakuwa kitu kimoja. Na ngoja niwafafanulie vizuri. Kusema mnakuwa kitu kimoja ni pale mmoja kati yenu akija na wazo anamshirikisha mwenzie na mnapata suluhisho moja. Lakini siku hizi utakuta mama mzima ana mimba anajifungua kesho, yeye ndo ana kama Afrika anaenda kuchota maji, kutafuta kuni, na mmeo hapo kwenye TV anaangalia TV, anaangalia movie. Unakuta mama na watoto, halafu mwanaume hamsaidii. Eti hii ni kazi ya kike, hii ni kazi ya wanawake. Kazi gani ndugu yangu? Si ninyi wote mnasaidiana? Kwa nini mmemleta? Kwa sababu hujiwezi. Unaona? Wanaume tunafeli. Tunafeli. Na tuwe tukikosea, tuwe tunaomba msamaha wake zetu. Kwa sababu na wanawake ni binadamu kama wewe. Wanaume tunafeli. Na kitu kingine tena, wanawake na wenyewe wanafeli. Wakiona waume zao wanaanza kuwasaidia, wanaanza kujidai eti nimempa limbwata ule, ndio maana nafanya kila kitu. Hayo nayo waambia mimi yamenitokea. Mimi ni mtu nasaidia kwa sababu najua mwanamke ni kiumbe kama mimi, ana mwili kama mimi, anachoka na mimi nachoka. Nasema kwamba akifanya hili ngoja nifanye hili, akifanya lile ngoja nimsaidie hili. Kama alikuwa anaangalia watoto, mimi napika. Kama niko napika, kama yeye anapika, naangalia watoto, nasafisha watoto, nafanya, tunasaidiana kwa sababu ni msaidizi wa kusaidiana. Lakini wengi wako wanajigamba eti wamenipa limbwata, nimepewa dawa. Kuna wanaume wengi hawapendi kusaidia wake zao kutokana na wanawake watawachukulia kama wamepewa malimbwata. Lakini mwanaume nakushauri usiogope kusema eti umepewa limbwata. Wewe fanya kazi ile, msaidie, ni msaidizi na yeye atajisikia vizuri. Kuna wengine watashukuru na wengine watakuchukulia vingine. Lakini usifanye vitu kwa kuangalia watu wengine. Fanya vitu kutokana na familia yako. Ndoa nyingi zinavunjika kutokana wanaume hawasaidii wake zao. Tukienda kwa wanawake nao wanafeli. Siku hizi wanawake kuna vitu vitatu vinawasumbua. Cha kwanza, wanaweka tamaa mbele. Cha pili, wanasema mwanaume wake hamtoshi. Cha tatu, eti mwanaume sijui anakibamia. Hivyo ni vitu vitatu wanawake mnayefeli. Kama wewe umeolewa na mtu, je, mara ya kwanza kuolewa naye hukujua kama anakibamia? Kwa nini ulimpenda? Sasa hivi kwa sababu umeshalala na wanaume wengine, umeshamdharau. Yaani umeshazoea treni ingie, ndege ipite, fuso ipite, skani ipite, mwenye pikipiki je, utasikia kitu? Jibu ni hapana. Sasa ninyi wanawake mnayesema waume zenu ni wanavibamia, Ni kwa sababu mna mapepo, lazima muombewe. Mapepo yamo ndani mwenu hayaliziki. Kitu kingine tena, wanawake wanayosema eti hanitoshi. Kuna wanaume wengi hawapendi harufu mbaya. Wanawake wengi siku hizi hawajui kujitawaza. Utakuwa unaanza kutenda tendo la ndoa, unasikia harufu kama nyama zimeoza. Ndugu yangu, hizo nguvu utazitoa wapi? Hakuna mtu anapenda vitu vichafu. Hata wanawake wanapenda sehemu kwenda sehemu pananuka. Kuna baadhi ya watu wakipita sehemu pananuka wanafanya hivi, hata hamu ya kula hawapendi, hata kula hawakuli. Kuna wengine wanamaliza hata siku mbili hawakuli. Sasa jiulize, mke wako anatoa harufu kama hiyo, utamsogelea? Sasa kuna wanaume wengi wanajikaza. Kwa wanaume wengi wanatumia nguvu nyingi na wanajikaza. Sasa ninyi wanawake mna matatizo, wanaume wana matatizo, wanawake wana matatizo. Sasa kitu nataka niwashauri, kabla hujaolewa omba Mungu, sema Mungu, mimi nahitaji mwanamke au mwanaume saizi yangu. Kwa nini nimesema hivyo? Mtu amezoea Scania, mwenye pikipiki ataweza? Jibu ni hapana. Lakini kila binadamu yoyote ana wa kwake Mungu aliyemwandalia. Sasa omba, piga magoti, omba ili Mungu akupatie yule wa kwako mtakayeelewana. Na kitu kingine, siku hizi watu wanavamia bila kuuliza Mungu. Utakuta kijana analala na wanawake 10 kwa siku, lakini anakuambia nataka Mungu anipatie wa kwangu. Je, wale mnalala nao sio wa kwako? Hivyo hivyo na mwanamke utakuta anabadilisha wanaume. Unakuta, oh, mchungaji, nataka kuniombee nipate wa kwangu. Kuna baadhi ya wasichana walinipigia simu niwaombee wapate vijana au wapate wanaume. Na uzuri wangu nikiombea msichana kama amelala na mwanaume nitamwambia hapo. Nakuwa nawaambia, nasema wewe sijana ulilala na mwanaume. Wengi wanabadilisha eti wataka Mungu awabariki. Mungu hawezi kukubariki au kutafutia mwanamke au mwanaume bora wakati we mwenyewe unabadilisha wanawake na unabadilisha wanaume. We mwambie Mungu, mimi hapa nimechoka, nimechoshwa na wanaume, nimechoshwa na wanawake. Sasa Mungu uliye juu mbinguni, uliyeumba mbingu na dunia, nataka unipe wa kwangu ulioniandalia. Na Mungu atakubariki, atapatia wa kwako. Si umuombe Mungu kwa hivi unabadilisha badilisha. Mungu atakusikiliza tu, atakuona tu, atakaushia. Wapendwa wana wa Mungu, niko hapa kwa ajili yenu, niko hapa ni washauri, na tuzidi kumwomba Mungu aliye juu mbinguni, na kila kitu tukimuomba na kuamini atatenda. Asanteni sana na Mungu awabariki.